Haleluya, haleluya! Mungu wetu ni mwema tena, anaweza tena, ameshinda tena. Uweza wake unashangaza, matendo yake ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezao nayo. Tunaendelea na somo letu zuri, faida za Mungu kuwa msingi wa maisha yako. Nataka tuzungumze jambo muhimu sana. Tumeona Roho Mtakatifu anapokuweko katikati yako, anakutoa katika viwango vya chini na kukupeleka katika viwango vya juu ambavyo vinakutofautisha na wengine. Angalia sifa hiyo. Roho Mtakatifu anapokujilia kwa nguvu, anakutoka kwenye viwango vya aibu na kukutofautisha na watu wengine. Huo ndio ubora wa Roho Mtakatifu anapokuweko kwenye maisha ya mtu. Lakini sio hivyo tu, huyu Roho Mtakatifu ana vitu vya ajabu sana. Nataka tuone katika Kutoka 35, Kutoka sura ya 35, Kutoka sura ya 35 mstari wa 30. Kutoka sura ya 35 mstari wa 30. Anasema hivi: Mungu anabadilisha uwezo wako wa akili kulingana na uhitaji wa wakati huo. Hiyo ni point kwa wewe unayeandika. Mungu atakuwa anabadilisha. Narudia tena hii point. Mungu atakuwa, sio anabadilisha. Ukisema ana, maana ni tendo la wakati mmoja. Atakuwa anabadilisha uwezo wako wa akili kulingana na uhitaji wa wakati huo. Nampenda sana Roho Mtakatifu. Akiwekwa kwenye maisha yako, huyu Mungu ni wa ajabu sana. Ana uwezo wa kubadilisha akili yako kulingana na uhitaji wa mazingira ulio nayo, kulingana na kazi ulio nayo kwa wakati huo. Sasa hebu tusome katika Kutoka 35, Kutoka 35 mstari wa 30. Anasema hivi: Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi ya uelevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutiria na kuchora miti, atumike katika kazi ya uelevu wa kila aina. Angalia hii mistari, kuna vitu vya ajabu Mungu anavizungumza hapa. Kumbuka pointi yangu inasema Mungu atakuwa anabadilisha uwezo wako wa akili kulingana na uhitaji wa wakati huo. Sasa hapa tunaposoma hii mistari, ulikuwa ni wakati wa wana wa Israeli kujenga nyumba ya Bwana. Lakini wakiwa hapo kote walikotoka, walikosafiri, hawa watu Huri, Bezaleli hawakuwa na uwezo wa kujenga, hawakuwa na uwezo wa kubuni chochote, hawakuwa na ufundi wowote. Lakini walipofika lile eneo wakiwa wanahitaji kujenga nyumba ya Bwana, Mungu anaachilia roho yake ili kuachilia ujuzi, ili kuachilia akili. Angalia, kumbe kuna aina ya akili kulingana na mistari hii. Hapa Mungu anaachilia akili kulingana na kazi aliyo nayo. Mistari hii inatupa kuwa kumbe Bezaleli mwanzo hakuwa na akili ya kujenga. Mwanzo hakuwa na akili, hakuwa na ujuzi wa ujenzi. Mwanzo hakuwa na ujuzi wa ubunifu wa vitu mbalimbali. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kushuka ndani yake, ghafla Bezaleli anakuta na uwezo wa kubuni ramani, ana uwezo wa kubuni, wa kuchora namna gani ujenzi uende, anapewa ujuzi. Hey, misari hii kanipa raha. Nataka kijana uone umuhimu wa Roho Mtakatifu, au uone umuhimu wa Mungu kuwa msingi wa maisha yako. Unaweza kufanywa wa ajabu kwenye familia yenu, unaweza kufanywa wa ajabu kwenye ukoo wenu, unaweza kuwa wa ajabu popote utakapokuwa, ikiwa Roho Mtakatifu Atapewa nafasi kwenye maisha yako. Ninaposoma hii mistari naiona inanipa raha. Kumbe Mungu kadiri maisha yako yanavyokwenda, yani kadiri ndoto zako zinavyobadilika, kadiri Mungu anavyokubariki kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kumbe ndivyo anavyokuongezea ujuzi, ndivyo anavyokuongezea akili kulingana na malengo na mipango uliyo nayo. Oh, haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ana mambo ya ajabu. Unajua kwa nini ana mambo ya ajabu? Ni muumbaji. Yaani kitu ambacho ndani yako hakipo, yeye ana uwezo wa kuweka. Oh, nani ana sifa hizo katikati ya miungu? Nani aliye na sifa za aina hiyo? Katikati ya falme, nani aliye na sifa kama hizo? Katikati ya wenye mamlaka, nani aliye na sifa kama hizo? Ukweli ni huu. Waangalie madaktari. Daktari uwezo wake wa utendaji unaishia kwenye kitu alichosoma. Utakuta nakwambia mimi ni daktari wa mifupa na sio daktari wa kichwa. Mimi ni daktari labda wa tumbo, lakini sio daktari wa miguu. Lakini Roho Mtakatifu ana ujuzi wa kila aina ambao ana uwezo wa kuachiria ndani ya mtu unapohitajika kulingana na maono ya wakati huo. Kwa tunaona wana wa Israeli hawakutindikiwa. Mungu anaachiria roho ya ujuzi, roho ya ustadi, roho ya utendaji. Na haikutosha tu, Biblia inamsimulia huyu Bezaleli, inasema hakuwa hata na sifa ya kufundisha, lakini roho ya Mungu ilipoingia ndani yake akaanza na kufundisha wengine. Oh, haleluya, haleluya. Na wewe yumkini ulipokuwa chini ya utawala wa giza uliharibu ufahamu wako. Hata ulipojaribu kuwaza mambo ya maana unakuta hauwezi tena. Hata unapopanga mipango unakuta haiendi, hauna uwezo huo. Nataka nikupe siri, yupo mwanaume Yesu, yupo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ana roho wake, akishuka ndani yako anafanya maajabu, ana uwezo wa kukufanya kuwa wa ajabu akipewa nafasi kwenye maisha yako. Hebu twende kwenye jambo la msingi lingine kupitia hii misari. Nataka uone kumbe Roho Mtakatifu ni zaidi ya elimu uliyonayo. Kumbe hata wewe msomi unamhitaji Roho Mtakatifu ili akufanye bora zaidi ya hapo ulipo, akufanye wa ajabu zaidi ya hapo ulipo. Roho Mtakatifu anatisha kama nini. Mambo yake ni ya ajabu mno, hayasimuliki wala hayaelezeki. Hebu sasa tuende katika kitabu cha Matendo, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 14. Biblia inasema hivi: lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonena kwa kinywa cha nabii Yoeli. Sasa sitaendelea zaidi, ila wewe unaweza ukasoma zaidi. Mimi nataka tuone vitu vya msingi hapa, namna Roho Mtakatifu anavyoweza kukubadilisha. Nataka tumuone huyu mtu mwingine, huyu ni Petro. Petro alikuwa muoga, alikuwa hawezi kusimama mbele ya watu. Na ukiangalia huku nyuma kabisa, wakati Yesu anatafutwa kuuawa, kupelekwa msalabani, unamwona Petro anaulizwa habari za Yesu. Petro anakataa, anasema mimi huyu mtu simjui. Unajua kwa nini aliogopa? Kuna mambo yalimtisha. Sasa nataka nizungumze na wewe kutoka Petro kwenye kutishika na uwezo wa watu ambao walimzunguka. Wale watu walikuwa katili sana. Wale watu walikuwa wakati huo ni watu ambao Katika hali ya kawaida wasingemwacha Petro kuwa hai. Kwa Petro alipofikiri habari za kutundikwa msalabani kama Yesu, akaona hii haipo. Lakini sio kwamba ile ilikuwa ni akili ya kawaida. Kuna vitu vilivyokuwa vimekosekana kwa Petro, ndio maana alishindwa kukabili ukweli. Nataka nikwambie hivi, bila Roho Mtakatifu kuna ukweli utashindwa kukabili juu ya jamii yako. Na ukishindwa kukabili ukweli juu ya jamii yako, utakuta jamii yako inapotoshwa na mambo mengi ambayo yanatakiwa yarekebishwe na wewe. Mpendwa wangu mtazamaji, wewe kama kijana, nguvu ya Mungu. Anasema, ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Nataka nikwambie hivi, wewe kijana una nguvu ya kupindua uongo wa shetani kwenye jamii yako. Una nguvu ya kupindua uongo wa shetani kwenye ukoo wako na kwenye familia yako. Haya yalikosekana mwanzo kwa Petro. Alikuwa mwoga kulingana na jamii iliyomzunguka. Yumkini na wewe jamii iliyokuzunguka kiukweli hauna uwezo wa kubadilisha historia yako, hauna uwezo wa kuchukua maamuzi kumwamini Yesu kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambie, Roho ya Mungu iko kujiria juu yako. Hawezi kumwogopa baba, hawezi kuogopa kifo, hawezi kuogopa chochote. Katikati ya watu wale wale ambao Petro mwanzo aliwaogopa, baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yake, unamwona Petro anakuwa shujaa wa kuwaeleza watu kilichotokea. Hawa watu walikuwa wanashangaa, wanasema tunaona hawa watu wanasema kwa lugha zetu, wamepatwa na nini? Wamelewa. Lakini ukweli ni huu, je, pombe inaweza kubadilisha lugha? Jibu linakuja hapana. Ila hata wao walichanganya nini hawa watu kilichowatokea, maana mpaka wanafanya au wanaongea lugha ambazo hatujawahi kuzisikia. Sasa siri ninakwambia, siri ni Roho Mtakatifu alipowajiria hawa watu akabadilisha mazingira. Alipowajiria hawa watu akabadilisha mfumo wa maisha, mmojawapo akiwa ni Petro. Petro anasimama kama shujaa wa Bwana aliyebadilishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Anaanza kuuelezea ukweli wa mambo jinsi ulivyo, kwamba ndugu zetu, sisi hatukulewa isipokuwa yalitabiriwa na nabii Yoeli kwamba Roho ya Mungu itatujiria kwa nguvu na sisi tutatabiri. Na ndio maana mnaona tunatabiri kwa jina la Bwana, lakini kupitia lugha za aina mbalimbali. Nataka nikwambie hivi, wewe kama kijana, mambo gani yamekutisha kwenye ukoo na kiukweli kabisa unashindwa namna ya kuyabadili, lakini kuna namna unatamani ungeyabadili, ila unaogopa namna ya jamii yako, namna ya ukoo wako ulivyo. Unashindwa ni kwa namna gani unaweza kubadilisha hizo historia, namna gani unaweza kueleza ukweli ili wale watu wauelewe ukweli na wabadilishe mambo. Sasa nataka nikupe siri. Siri pekee ni huyu Roho Mtakatifu, chanzo akiwa ni Yesu Kristo. Ukimwamini yeye na kumpa nafasi kuwa msingi wa maisha yako, kazi yake ni kukupa Roho Mtakatifu wa kurekebisha yale ambayo ulikuwa huyawezi, wa kubadilisha mfumo ambao ulikuwa unakutesa, unakuondolea raha, unakuondolea uwezo wa kuyakabiri mambo yako yaliyo mbele. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukutengenezea uwezo wa kuyakabiri mambo yaliyoko mbele yako. Ngoja uangalie kitu cha maana hapa kwenye hii misari. Hawa watu wangebaki kwenye, asingesimama Petro, manake wangebaki na ule uongo kwamba hawa watu walilewa, lakini kumbe hawakulewa. Nataka nizungumze na wewe kama kijana, nguvu ya Mungu, kwa kuwa amekuandikia kwa sababu wewe una nguvu ya Mungu. Lakini namna gani kijana uisafishe njia yako? Kumbuka hiki ni kipengele cha mwanzo kabisa kule tulikoanza somo letu. Namna ya kusafisha njia yako, njia mojawapo ya kusafisha njia yako ni kuambia jamii yako ukweli halisi unaotakiwa kwenye familia yako. Utajiuliza, kwa nini mchungaji, jamii yangu inahitaji kufahamu ukweli? Kwa sababu bila kufahamu ukweli, jamii yako itakutesa sana, utasumbuka sana, utapata shida.
Wanahitaji kuufahamu ukweli ili kuufuatilia. Wasipoufahamu ukweli hawawezi kufuatilia. Ndio maana ukikuta kuna mtu ametangaziwa, hey, tangazo tangazo, jamani, yule mtu asipolielewa lile tangazo hawezi kufahamu ukweli wa kitu kinachoendelea. Lakini mtu anapoufahamu ukweli unamsaidia kudadisi, hata kama wakati huo ana uwezo wa kubisha, lakini kwa sababu ameusikia ni rahisi yeye kudadisi na kupata ukweli wa mambo. Sasa nataka nizungumze na wewe kama kijana, nguvu ya Mungu unayetegemewa kubadilisha taswira ya ukoo wenu, taswira ya jamii yako, taswira yako mwenyewe. Kuna watu wanahitaji kuufahamu kweli kwenye ukoo wako ili kuleta ufumbuzi wa ndoto yako, maana wasipojua ufumbuzi wa ndoto yako watapigana na wewe kwa viwango ambavyo wataathiri maisha yako. Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, watapiganaje na maisha yangu? Fuatilia tena sehemu nyingine itakayoendelea.